Suala jingine muulizaji anasema, kama inavyotambulika katika baadhi ya nchi za Kiarabu, kuna utaratibu kwa wageni kupata kibali maalum kutoka serikalini cha kununulia pombe kwa matumizi yao binafsi majumbani mwao. Utaratibu huu unampasa mfanyakazi huyo kwanza kupata barua kutoka sehemu anayofanya kazi ili apate hiyo ruhusa. Anasema yeye huyu muulizaji cheo chake ni manager wa HR department, na ndiyo wajibu wake wa kazi kuwaandikia barua hizi hawa wafanyakazi na kuzisaini. Je, itakuwa anabeba dhambi zozote kwa kufanya hivi na yule mfanyakazi wa serikalini? Suala kama hili ameulizwa mufti wetu mkuu Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahullah wa raah. Katika kujibu amesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, na saidianeni katika wema na uchamungu na msisaidiane katika uovu na kufanya uadui. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamuru watu wasisaidiane katika maovu na kufanya uadui. Kwa ajili hiyo anasema Samaha Sheikh, amali yoyote, kazi yoyote yenye uhusiano na ulevi walau kwa mbali, basi hiyo ni haram, haijuzu. Kutokana na aya hii kukataza watu wasisaidiane katika uovu na kufanya uadui. Kwa hiyo inapasa mtu atahadhari, ajihadhari na kufanya kazi kama hizo zinazohusiana na mambo ya ulevi. Vile vile kutokana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha kwamba mtu anayejihusisha na ulevi kwa namna yoyote ile, basi atakuwa na yeye anabeba jukumu lake au sehemu yake ya jukumu la maasi hayo ya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliyosimuliwa na Abu Daud na vile vile imetolewa na Imam Malik. Anasema sallallahu alaihi wasallam ndani yake, laana Allahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa ba'i'aha wa mubta'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmulata ilayhi wa akila thamaniha. Yani Mwenyezi Mungu ameulani ulevi na mwenye kuunywa na mwenye kukamua na mwenye kuuza na mwenye kununua. Mwenyezi Mungu ameulani ulevi na mwenye kuunywa na mwenye kuutilizia, akawatilizia watu ulevi akawamiminia, na mwenye kuuza na mwenye kununua na mwenye kukamua na mwenye kutaka ukamuliwe kwa ajili yake na mwenye kuuchukua, yani akaubeba kuupeleka unakotakiwa, na yule ambaye anapelekewa na mwenye kula thamani yake, yani hata ikiwa yeye si muuzaji, lakini yeye ndiyo mwenye kula thamani yake, kwa maana yeye ndiye aliajiri watu wamuuzie au wauze katika duka lake. Kwa hivyo yeye mwenye kula thamani yake pia anaingia. Kwa hiyo hawa waliotajwa hapa wote, kila mmoja amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na laana, ndugu zangu Waislamu, si kitu kidogo. Laana maana yake ni kufukuzwa kutoka katika rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo kila ambaye anashiriki katika kazi inayohusiana na ulevi, basi atakuwa na sehemu yake. Hao waliotajwa hapa ndio aghlabu wanaonekana wazi wazi kwamba wanashiriki, lakini kila anayeshiriki hata kwa mbali, kama alivyosema mufti wetu mkuu, basi na yeye atakuwa anaingia katika jukumu hilo. Mwenyezi Mungu atulinde.
Kwa hivyo tunamnasihi ndugu yetu huyu aje atoe udhuru kwamba yeye hatoweza kufanya kazi inayohusiana na ulevi, afanye nyinginezo, lakini hiyo asipewe yeye kuifanya na Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu ataliacha jambo kwa ajili yake, basi Mwenyezi Mungu atamfungulia milango mingi ya kheri badala ya huo aliofunga wa shari. Wallahu a'lam wa huwa almuwaffiqu lilkhair.